Mchezaji ongempa tu Soa tu kwa kweli. Ongempa tu Soa. No, mimi kama ongempa nanili.
Nani au
Nani Soa wa huyu Mpanzu. Mpanzu bwana leo ni hatari.
Graphic. Panzu graphic.
Leo Mpanzu alikuwa anakimbiza kila anapiga chini hapa anatoa cross.
Na tumegundua
We ni hatari.
na tumegundua kipaji kipya cha Mpanzu.
Ehe.
Mpanzu ni beki mzuri pia.
Wewe hujaona mchezo?
Haujaona?
Kumbe Mpanzu naye beki.
Mpanzu ni sio Mpanzu tu, hata Rushine nani kumbe ni forward mzuri tu.
Mzuri tu. Huyu Rushaina kuna kitu kakifanya, kuna bahalo kalifanya Rushaina. Kama wewe uliangalia mpira kuanzia mwaka 2000 huwezi kujua. Sisi tunaweza kuanzia 78 kwa sababu 78 nilikuwa chuo 78.
Ndio utajua.
Mwaka 70
Mandala. Mandala.
78 ngo ngapi?
Nipo chuo Mlimani ya.
Yuko chuo, mimi niko primary.
Kwa hiyo 78
Wewe ulikuwa primary
La saba, niko la saba.
huyu ya saba, mimi nipo chuo 78. Kwa tunamwangalia kipindi hiko Ronaldo de Lima alikuwa anapiga the sliding pass katikati hapa kama kiduku.
Alikuwa na nywele katikati hivi.
Wewe hujazaliwa.
Kama kiduku hivi. Alikuwa mdogo.
Wewe mdogo huwezi kujua mambo.
Alikuwa mdogo.
Lakini kiwango cha Abraham Morris imekuwa gumzo kwa baadhi ya mashabiki. Kwa upande wenu nyinyi mnakizungumziaje?
Mimi kwa binafsi kwa mimi kwanza. Amecheza mpira mzuri. Kila mchezaji amecheza mpira mzuri. Uongo ndugu yangu
Tena nataka niongezee kama nyinyi waandishi kwa mnakumbuka katika usajili mimi napenda kuzungumzia muda wote ni Ibrahim Morris.
Hatari.
Ni mchezaji ambaye mimi unajua sisi makocha, mimi ni kocha na Kafu Pro. Kwa hiyo mchezaji akipiga tachi ya kwanza unajua yes, huyu ni mchezaji.
Hii hapa hii.
Uwezi dombia dombia mpaka tumpepee sijui saa ngapi leo. Sijui nani huyo nani anaitwa sijui mpaka pepee saa ngapi. Mpaka mashabiki jana tunasikia, "Wewe kocha! Wewe! Sasa mpira Yanga!" Mpaka analia. Lakini wewe unaona burudani zile transformation pass na zinapigwa.
Kila mtu.
Umeziona hujaona?
Walikuwa wanasemaje kwamba eti oh, sisi nyie Simba hamna kocha, sasa Matola ni mpishi.
Kocha.
Eti Matola ni mpishi, kaonyesha uwezo pale.
Sikiliza, ujue kuna kitu watu hawakijui.
Watu wana.
Kocha mfundishi mpira kucheza mtu, kocha.
Ndio.
Kocha analeta mifumo, analeta na kanuni. Alafu kama unajua makocha ambao wamenikagi ndio anakuwaga makocha. Mfano kama Mgunda. Nakumbuka Mgunda watu kwa wanamdharau. Mgunda kwa anaambia tu wachezaji, mimi sifundishi. Kajitoe uwezo wako. Kwa hiyo ndio alichofanya leo Matola.
Mwenyewe tuone.
Kaambia wachezaji, jamani, nendeni kila mtu aonyeshe kitu chake tuone. Umeona vibaya iliyofanyika leo? Yule Morris mimi nikajua huyu Messi, yaani kakosea huyu sio Messi kafanya za Simba.
Hatari.
Yule mtoto akishika kaifinya kachekecha watu wanne wamefinywa. Alafu anaiulizia anapiga goli cha inafika goli.
Na Rushine wafanye utaratibu, yaani hata namba 7 kidogo wamsogeze sogeze kidogo.
Yule Rushaina yule kuna kitu hujakielewa. Yule Rushaina alivyokuja mara ya kwanza watu wakaanza osha robaro, sijui tozi, sijui nini.
Oh, mlembo Rushine.
Wewe mpira sio sura. Mpira nini? Sio sura, mpira uwezo.
Mpira sio sura.
Umeona Rushaina anachokifanya kile. Ikipigwa pasi kaja kaitoa, ana slide, alafu anaonyesha dhana pasi yake moja na inaitwa don't touch hiyo.
Huyu hapa.
Akipiga chao anafanya hivi.
Rushaina huyo.
Oh boy, ile don't touch pass. Oh mama.
Hiyo pasi ya Rushaina.
Hatari hiyo. Mtaona mengi. Na Rushaina kitu labda exclusive nikupeni. Rushaina kasababisha mabinti au masista du wengi wa Yanga wamie Simba.
Ni kweli.
Exclusive news.
Exclusive.
Yaani Rushaina kasababisha wale wadada wa Yanga wengi kurudi hapa Simba.
Exclusive. Kurudi Simba na ni kweli.
HB hapa lina matatu huku silipo hivi mali na pesi, hapa achafuki.
Ana tatu moja shingoni hivi.
Hapa na dude liko hapa, hapa anatafuna bigiji kwa mbali.
Atafuna.
Bas, bas.
Anawaharibu. Bwana, wanasema kwamba leo nyinyi mmecheza na maiti, yani
Maiti.
Maiti, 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 maiti.
watu walikuwa hawana safu
Ngoja kwanza. Ngoja, mlisema hapo wanane kwanza.
Maiti.
Uwanjani kwa ngapi?
11.
Amefanya hadi sabu unasemaje? Nyinyi mlisema hapo wanane wale.
Mpaka sasa uwanjani. Kocha.
Wale wanane wale. Hiyo ilikuwa tekniki yao waje tu watu yani watu tutengenezee. Yani Yanga wajanja wametengeneza skendo ili tuone wana vibali.
Yanga wajanja,
Sio wale wamefika 11 uwanjani hawajafika 11.
Wamecheza wote 11 pale.
Leo uliona Piragimbi? Piragimbi umeona kama jana umeliona leo? Piragimbi umeliona?
Pila gimbi linapigwa na nani hapa?
Jana umeliona jambo la buturiwa tu puli imefika kule. Pu, alafu yule kocha Yanga yule sema wangu penisili.
Iko kule.
Yule kocha sio kocha. Yule kocha yule hajui kupanga kikosi, anachokifanya anafanya hivi. Ana do.
Anado
Kidogo kifanya hapo tu ndio vaa jezi, vaa jezi, vaa jezi.
huyo
Ana kwa Alikamo tu. Alikamo vaa jezi ambaye wewe huyu msemaji.
anajitia shangilie tena nuna hivi.
Ananuna. Huyu kocha gani anafanya anado? Yanga tunafanya anado, kazi wanayo. Na katika timu mbovu msimu huu Yanga, hii ni siri nakupeni.
Timu mbovu.
Very poor football player.
Hiyo kigezo cha ndani kabisa.
Lakini wamesema waliwafunga.
Yaani katika timu mbovu msimu huu itamaliza nafasi ya 10 Yanga. Ile top 5 si haipo.
Po.
Yanga haipo, itoe.
Haipo.
Yanga hiyo.
Yanga haiwezi kushika nafasi ya 4, haiwezi kushika nafasi ya 3, ya pili, ya ngapi hawezi, kwa sababu kuna watoto sasa hivi. Yaani msimu huu Yanga chini huko mkiani, klabu bingwa msimu ujao hachezi.
Ni hatari.
Ah, ndugu yangu waliwafunga hao.
Nisikilize, sisi tunavyoongea hivyo mimi natumia takwimu.
Mipango, mipango. Kimipango tu.
Kwani tutumie takwimu. Dabi ya Simba na Yanga uliona? Si uliangalia vizuri? Ukiangalia Simba alidominate kila sehemu. Yanga walituzidi kwenye mipango tu, na tushaelewa sasa hivi wao mipango yao wanatumalizia wapi. Bas, waambieni hivi.
Shughuli imeisha. Au finishing.
Bas. Shughuli bas, kazi wanayo. Bas, tushajua.
Bas.
Tunasingizia tu GSM, GSM. Kumbe kitu kipo, tushakijua.
Mmeshasanuka.
Ah, tushajua, imeisha shughuli.
Imeisha shughuli.
Shughuli imeisha. Yaani sasa hivi baba, wajiandae,
Kwa dabi inayokuja. Wajiandae, wajiandae. Wajiandae, wajiandae mapema kabisa.
sio dabi. Kesho akitaka waje kwa Mkapa.
Kesho tu.
Waje, si waje.
Tunawakaribisha.
Waje hapo kwa Mkapa hao.
Tunawakaribisha.
Alafu ambie Ibrahim Morris tayari yupo mtoto.
Mandala, goli tatu tu hizi au kuna kingine?
Ah, bora ba.
Ah, ngoja nimuulize swali. Si mashabiki wa Simba tunavyosema kwamba wana Simba tulizishwi labda na mpira wetu. Yaani tumaanishi kwamba tulizishwi eti Kisanga anacheza vizuri, hakuna. Sisi tunamwangalia Mamelodi. Sisi tunamwangalia National wa hali mpira wake. Kwa hiyo sisi tunataka mpira wetu tucheze zaidi ya Mamelodi na National, sio Yanga.
Shughuli imeisha.
Hivi umetuelewa vizuri? Kwa hiyo ukimsikia mwana Simba kwamba hatulizishwi na mpira, yaani hatumaanishi kwamba tunamwangalia Yanga, tunamwangalia Mamelodi.
Sundown.
Ndio watu tunaangalia sisi hao.
Malizia hapo sundown.
Sundown ndio hiyo. Na ndio nini?
Sio sun. Sundown.
Mimi kizungu kidogo kimekaa pembeni. Sikiliza. Mamelodi waliangalia wachezaji wao wakasema wachezaji wetu si kwa mkopo watakiwa wapelekwe Simba. Ndio timu ambayo wanaweza kukuza nini? Viwango vyao.
Viwango vyao.
Kama wanabisha muoji siku yule Selemani Mwalimu, muulize Wydad alivyokuambia wanapelekwa Simba kwa mkopo, wachezaji wote wa Wydad wakaanza kushangilia, waone na timu kubwa, waone na timu kubwa.
Oh, ndugu yangu Mandala. Kwamba mwalimu alipokuwa anakuja Simba
Watu wote wakaanza kushangilia, unaenda timu kubwa, unaenda timu kubwa, unaenda timu kubwa. Sasa hivi Simba mchezaji asiyejua mpira ni Ahmed Ally, kwa sababu yeye ni msemaji.
Ah, sawa wewe toka, utatoka.
Ah, ndio hajui, hajui kucheza mpira.
Utatoka.
Hajui.
Ah, sawa.
Yaani kwa mbaya hajui kucheza mpira.
Ah, usiseme hajui.
Hajaelewa. Ndio mchezaji pekee ukimweka kidogo anajua.
Usiseme hajui. Sema hana mazoezi.
Lakini yani wachezaji wote anajua.
Ah, sema anajua, sema anajua. Anajua mpira.
Ahmed Ally jamani anajua mpira.
Nashukuru sana, piga makofi sawa.
Piga makofi. Oya, Loli Modo, Loli Modo. Loli Modo.
anataka kuharibu kazi.
Anataka ningemfukuza.
Ah, no, huyo hajanielewa. Ah, huyo hajanielewa kitu kimoja. Yaani anachomaanisha kazi ya Ahmed Ally ni msemaji au ni afisa habari wa Simba.
Ukisema hajui ni kama chuki.
Umeelewa? No, uelewi. Afisa habari. Kwa hiyo kwenye swala uwanjani pitch ndio mtu pekee labda unaweza kusema yule ukimpanga atacheza vibaya.
Kwenye bonanza ulikuja kwenye bonanza.
Umeelewa? Lakini wachezaji wa Simba wote paka wanaokaa benchi wanaobeba wote.
Kabisa.
Wote. Yaani ndio tukaamua siku tukachukua wale madaktari wale tukavalisha jezi wakacheza dabi na Yanga na tunashinda.
Ah, ndugu yangu. Yanga gani?
Wale madaktari wale madaktari wale kabikoni wale wote wale.
First aid wewe.
Wote wale first aid si nani wote. Valisha jezi ama ngumu vaa namba 9 na Yanga wanakufa.
Hapa. Nyuma mwiko.
Wanakufa.
Basi.